Wadogo ili awaguze. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Mwenyezi Mungu, tena sisi hapa twasogea kiti chako, twaja mbele zako Bwana, twakuinamia, twakusujudu wewe uliye Mungu mkuu, Yehova, Bwana wa majeshi, Elohim. Pokea sifa, pokea utukufu na heshima na baraka na utukufu wote. Bwana, imekupendeza kwamba siku ya leo tukusanyike hapa, nasi tumekutii, tumekuja Bwana. Siku sita tumetenda kazi hii, ya saba tumeitenga, Mfalme wa Falme. Ibada takatifu sio kawaida. Mungu tutakase, tutakase, tukubalike machoni mwako. Sema kwamba siku za mwisho Bwana, wanaokuabudu kweli watakuabudu katika roho na kweli ya neno lako. Mungu, twatamani kuabudu katika kweli na katika roho. Tujaze Bwana, tujaze Bwana, kupendeze ibada yetu ikubalike, sababu ni ibada yako. Tulioko hapa Bwana na wale walioko manyumbani na kwingineko Bwana, tubariki, lituwa baraka kwako, jitukuze Bwana. Kama kuna jambo lolote, kama kuna yeyote, kama kuna unajisi wowote ndani mwetu Bwana, samehe, uondoe damu yako takatifu. Wewe ni mwingi wa rehema, fadhili zako ni za milele na hazikomi milele. Mwingine amekata tamaa, mwingine hajui atenda nini, hajui aende wapi, hajui amrukie nani, amgeukie nani. Mungu, nyosha mkono wako. Wengine tumepotea kama Jona, turudishe katika uwepo wako Bwana. Wengine wagonjwa, wengine tumepoteza wapendwa, wengine amekosa kazi. Bwana, shida zetu ni nyingi, haja zetu ni nyingi. Sikia ombi letu na dua letu. Njoo Bwana katika ibada hii yako, iongoze katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Karibisha kusoma Zaburi.
Bwana asifiwe. Zaburi ya leo tunasoma mstari wa 92 mstari wa kwanza mpaka wa nne, alafu tunaruka mpaka 15, amini 12 mpaka 15. Mstari wa kwanza unasema, ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, ee uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku, kwa chombo chenye nyuzi 10 na kwa kinanda na kwa mlio wa kinubi. Kwa kuwa umenifurahisha Bwana kwa kazi yako, nitashangilia kwa ajili ya matendo ya mikono yako. Mstari wa 12. Mwenye haki atasitawi kama mtende, Watakuwa kama mwerezi wa Lebanoni, waliopandwa katika nyumba ya Bwana. Watasitawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi, watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu. Amen.
Basi washirika nawakaribisha wote tuungane kusema imani ya mitume. Na mwamini Mungu Baba Mwenyezi yote,
Muumba mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuhukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Amen. Basi napenda kuwakaribisha tena praise team kwa ajili ya kuabudu na kuendelea na ibada yetu. Amen.
Amen.
Kama utajisikia kusimama, karibu tumwabudu Mungu.
Amen.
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 Ni Mungu mwenye uwezo. Asante Bwana, asante kwa kutukumbusha wewe ni nani. Imani yetu tutaiweka kwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na salimuni tena, Jumapili njema katika jina la Yesu. Mchana wa leo nimeokoka, nampenda Yesu, furaha ya Yesu imekuwa inabubujika ndani yangu, nami natamani tu kumuishia Yesu, na wakati mmoja nitamuona uso kwa uso. Ananikumbusha kwamba anarudi na siku ya kunyakuliwa ikaribu, nijiweke tayari.
Amen.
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 Kuna pambio tunaimba, tujiweke tayari, Bwana akija atukute tayari. Amen. Katika ile hali ya maombi nimekuwa nikiwaza na kufikiria kuhusu maisha ya Yesu na jinsi vile alivyokuwa akisali. Na leo pia naomba tu tukumbuke maneno ya Yesu pale katika Marko 10, Marko Mtakatifu 10, 13 hadi 16. Tunaona kwamba wazazi waliwaleta watoto ama watoto walimwendea Yesu, lakini wanafunzi wake Yesu waliwakataza ama waliwakemea wale watoto wasimkaribie Yesu. Naye Yesu alikasirika, alighadhabika, alikwazika. Mbona mnawakataza watoto waje kwangu? Mimi napenda watoto. Kuna watu sampuli mbili napenda maishani mwangu sana, wazee na watoto. Hao wengine sijui, sitaki nitende dhambi, nasema tu sijui, nawapenda kwa imani. Lakini mtoto hana hila. Ndiyo ya mtoto ni ndio, la ya mtoto ni la. Atakuuliza swali hata wewe ushtuke. Naye mzee mkongwe yeye ni vile, mwanangu umekuja, haya njoo utakula hapa, kama hutaki kaa. Yaani hana, ni hivyo, ni hivyo, imekwisha. Lakini hawa wengine sampuli zetu huku, we Mungu atusaidie. Sasa Mungu akawakaribia wale wanafunzi wake akawaambia, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Sasa Mungu Yesu amesema ufalme wa Mungu ni wa wale ambao ni kama hawa watoto. Hawana hila, hawana unafiki. Hawa ndio wale ambao ni watakatifu. Nakumbuka katika Yohana 8 wakati walimleta mama moja wakasema huyu amepatikana kwenye dhambi. Yesu akasema asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza kumpiga mama mawe. Biblia inanifurahisha, inasema kwamba wakaanza kuondoka mmoja mmoja, lakini hawakuanza vile vile. Biblia inanakili kwamba walianza kutoka pale kuatuka kuanzia wale wazee. Hivyo ni kumaanisha kwamba dhambi zao zilikuwa nyingi. Watoto ndio walibaki ama wale wachanga. Anaanza, what have I done? What have I done? Nimekufanya nini? Nakumbuka wakati mmoja kuna katoto kalinikasirisha sana, nikaenda kukapiga kofi, kasema unanipiga, sijafanya kitu, sijafanya kitu, sijafanya. Mpaka mimi nikaibika mwenyewe. Kwa kweli ni hasira tu.
Amini nawaambieni, mstari wa 15, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Na 16 yanifurahisha, akawakumbatia. Haleluya! Yesu, sala za Yesu zinakutishatisha, zinatishatisha. Sasa hii sala ambayo Yesu alifanyia watoto, aliwakumbatia kwanza. Alipowakumbatia akawekelea mkono, akaweka mkono. Halafu ya tatu akawabariki. Huyu mtoto kabla kubarikiwa alikumbatiwa. Give me a hug, give me a hug. Oh. Katoto kadogo, can you hug me, Bishop? Can you hug me, Bishop? Katoto kadogo anakukumbatia tu. Hiyo hata yeye amepokea baraka, lakini bado kwa Yesu bado anakumbatia, alafu anakuwekelea mkono, alafu anakubariki. Sala ya baraka. Lakini naomba tufikiri na tuwaze kidogo, tufikiri, tuchemshe bongo kidogo. Sasa hawa watoto walipokuwa sasa wamebalehe, wako vile vijana vijana hivi, sasa wako vile, alafu mmoja kitu kimwendee mrama atasema nini? Ama mwingine akose kazi, haso yake yaharibike, amekuja Amerika nini? Huyu mtoto akumbuke, si mimi niliwekewa mikono, nilikumbatiwa, nikawekelewa mikono, alafu nikabarikiwa kama mwana mpotevu. Aliporudi kwenye fahamu zake, Biblia inasema kwamba akawaza, akakumbuka ni wangapi watendakazi wa baba yake wanaishi. Na yeye huku anakula makombo na nguruwe. Mpendwa, huyu mtoto hebu muone, amekosa kazi, amekosa ajira, anakumbuka Mungu, Mungu mwenyewe, mwana wa Mungu Yesu Masihi alinikumbatia, akanikumbatia, akanikumbatia, nilikuwa kifuani mwake, nikahisi upendo, nikahisi ananipenda, alafu akaniwekelea mkono, alafu akanibariki. Si mimi ni mbarikiwa wa Bwana? Mpendwa, katika Yohana 1:12 maandiko yanasema wote waliompokea aliwapa uweza, haki miliki ya kuwa ama kufanyika wana wa Mungu. Hivyo basi, kwa kuamini kwetu, kumwamini Yesu na kumpokea Yesu, tumepewa haki miliki zote za ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Ama ufalme wa Mungu. Kwa kumpokea Yesu kama watoto, kwa imani kama ya kitoto, bila maswali. Mtoto ukimwambia tomorrow I'll buy you a cake, anasema okay. Kesho atakumbuka asubuhi akiamka akirauka, keki yangu iko wapi? Uliniagiza, uliniahidi, wewe kwa kinywa chako ulisema, ulitamka. Nasi tulimpokea Yesu kwa kuamini. Tulimpokea. Kuna aina tatu za kuamini. Sijui ni wangapi wenu hapa walimuona Mwalimu Nyerere, Kambarage Nyerere. Mimi sikumuona. Wangapi walimuona kwa macho? Oh, mko wengi. Mimi sikumuona. Wangapi wamemuona Magufuli kwa macho? Wapo wawili. Mkapa, wangapi wamemuona? Mpo. Na Kikwete, huyo nimemuona. Hata tulikaa hapa unyo kwa unyo, tulikaa hivi na yeye. Akiuni ni msukuu. Okay. Ibada sio ya Kikwete. Lakini mimi nikisikia Mwalimu Nyerere, nimemuona kwa video, nimemuona kwa umbali tu, lakini kwa macho yangu ama kumnusanusa ama kumkaribia no.
Lakini naamini kwamba rais wa kwanza ni nani? Ni Nyerere. Naamini hiyo ni imani. Wangapi walimuona Reagan kwa macho? Wangapi walimuona Queen Elizabeth? Lakini tunaamini alikuwepo. Historia tunasoma, wangapi wamemuona Vasco da Gama akienda Cape of Good Hope in 1498? Wangapi? Lakini tunaamini kwamba Vasco da Gama alikuwepo kweli. Hiyo ni imani ya akili ama ya fahamu, intellectual faith. Tunaamini, tunasadiki kwamba kulikuwepo mtu Vasco da Gama. Naamini alikuwepo Nyerere, alikuwepo Idi Amin, sikumuona kwa macho yangu. Lakini naamini historia, utabishanaji ni alikuwepo, historia inasema alikuwepo. Hiyo ni imani ya fahamu ya akili, intelligentsia, intellectual faith. Pia kuna amani, unatoka hapa unakwenda, tuseme unakwenda Toledo. Unang'atuka wewe, unakwenda kwenye gari lako, unaanza safari. Unaenda wapi? Naenda Toledo. Naenda Toledo, naenda Toledo. Naenda. Unaamini na utafika Toledo. Na huhitaji chochote kuamini, wewe umesadiki tu na kwenda Toledo. Na umesadiki hata gari lako. Ni wangapi walipokuja kanisani ama kwa kiti chako nyumbani, ama ukija kwangu nikukaribia, wewe karibu kiti, wewe uanza kukagua kagua kile kiti uone kama kweli kinaweza unasadiki tu nakaa kama vile ulivyofanya kanisani. Ulikuja tu, hii kiti hii, ukaamini kwamba, ukasadiki kwamba ukiketia kile kiti hakina hila, kimeokoka. Na hujui hata kama kinaweza kusupport weight yako. Hiyo ni imani pia. Imani kitoto, imani ya ujinga ujinga. Mungu anasema wote waliompokea, tumemwamini Yesu, tumemwamini, tumesadiki, sisi tumefanyika, tumepewa haki zote, haki miliki za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ametukumbatia, Yesu ametuwekelea mkono, Yesu ametubarikiwa. Sisi ni wabarikiwa wa Bwana. Kama Yesu alivyowapokea wale watoto, nasi pia tumefanyika watoto wa Mungu.
Amen.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Wewe umemwona mwamba? Umesadiki kwa sababu ya neno la Mungu, ukasadiki.